Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hii mada ya maji, kwa sababu maji ni uhai, maji ni ibada. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso. Kwa kweli ana haki ya kupongezwa, ana haki ya kufanyiwa kila kitu, kwa sababu Aweso amekuwa ni msikivu hata katika kamati yetu ya maji. Aweso tukienda kumuona sisi wabunge wenzie amekuwa na msaada mkubwa. Kwa hiyo tuna haki ya kukusifia Mheshimiwa Aweso. Lakini pia tumsifie naibu waziri, na yeye naibu waziri amekuwa ni mama ambaye anafanya kazi vizuri sana, anatuwakilisha vizuri sana katika miradi ya maji. Ni injinia ambaye kwa kweli anajituma sana. Naomba nimsifie, nimpe hongera nyingi sana katibu wetu mkuu kaka yetu Sanga ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa, naibu katibu mkuu ambaye pia ni mama amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika Wizara ya Maji. Lakini pia niwapongeze wafanyakazi wote wa maji. Wanasema wao ni ndugu na ndio maana wanaelewana, wanafanya kazi vizuri. Hongera sana. Lakini wanasema kwamba Aweso wanafanya kazi vizuri, leo ametuletea mawifi wawili. Kwa kweli tena majasiri hasa. Na tumeamini kwamba umetulia, umetulizwa na unafanya kazi vizuri, kwa sababu wale wa mama ni majasiri sana na tumewaona kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitoe pongezi zangu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Mama Samia amefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba pesa nyingi zinaelekezwa kwenye miradi ya maji, pesa za Uviko zinaelekezwa pia kwenye miradi ya maji, na sasa hivi tunaamini kabisa tunaenda kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Na kumtoa ndoo mwanamke kichwani, tunataka maji ya au tuwafuate kwenye kata? Hapana, tunaomba Aweso uangalie. Nitoe pongezi nyingi sana kwa mkurugenzi wa RUWASA, na yeye maji vijijini kwa kweli inafanya kazi yake vizuri sana, hongera sana. Lakini naomba tusaidia sana katika miradi yetu ya Iringa, anafanya kazi nzuri sana. Sasa ambaye ni Engineer Joyce Bahati, huyu ni mama jasiri na yeye amekuwa na ushirikiano mzuri pamoja na meneja wake wa wilaya zote za mkoa wa Iringa. Wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwetu sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe katika kamati ya maji. Kwa kweli tumefanya ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tumeenda kuona miradi mizuri, miradi mikubwa sana. Naomba nitoe pongezi kubwa sana kwa mkurugenzi wa DAWASA ambaye miradi ile mingine ilikuwa imeshindikana muda mrefu, lakini sasa hivi miradi inafanya kazi vizuri sana. Na mimi nilikuwa diwani Dar es Salaam, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini sasa hivi kuna maji yanapatikana, ila changamoto yake sasa ni usambazaji wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Iringa pia ulikuwa na miradi 6, miradi ambayo ni chechefu, Fyome, Sawala, Mtwango, Ikiziminzoo na Ukami katika wilaya ya Mufindi. Lakini miradi hiyo tuna imani sasa hivi imeanza kufanyiwa kazi na tuna imani sasa kina mama tunaenda kumtoa ndoo kichwani. Tunayo miradi ambayo tayari inatoa maji. Mimi natoa pongezi leo hii niseme miradi ambayo inatoa maji kumpongeza meneja wa RUWASA na pamoja na IRUWASA ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, pamoja na Mama Samia ambaye ametuletea pesa nyingi katika mkoa wetu wa Iringa. Kuna mradi kama Ruambuyuni, Msosa, Mgowelo, Kitelewasi na Lundamatwe, Image, Mawambala, Vitono. Hii miradi iko katika wilaya ya Kilolo. Lakini kuna mradi wa Ikweha, Iigo, Lulanda, Kusonga, Idumika, Uhambi, Lingeto, Nyororo katika miradi hii ya maji. Kwanza kabisa TRA kutoa vibali vya msamaha vya kodi. Kwa hiyo inasababisha hii miradi mingi sana kucheleweshwa. Sasa naomba serikali iangalie hawa TRA vibali vipatikane kwa wakati, hii miradi iweze kukamilika kwa wakati. Lakini tulipokwenda pale Dar es Salaam tulikuta wafanyakazi wengi sana ni vibarua.
Au wanafanya kazi kwa mikataba. Walioajiriwa ni wachache sana. Mimi naomba serikali iwaamini hizi mamlaka waweze kuajiri. Kuna ngazi ndogo sana, kwa nini wasiwaajiri wenyewe? Kwa sababu kwanza kabisa kuna miradi mingine inatekelezwa kwa pesa yao wenyewe ambao wameikusanya. Sasa kuajiri wafanyakazi hao wachache ni vizuri sana kuliko kusubiri kibali kutoka kwenye Wizara ya Utumishi. Inasababisha changamoto nyingi sana hata kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ushauri. Mimi nilikuwa naomba maji yanapatikana. Kwa mfano hata kwetu Iringa kuna mito, kuna kitu, lakini kuna miradi mikubwa katika kila maeneo. Lakini tatizo ni pesa ya usambazaji yale maji. Unakuta wanawake bado wanahangaika, wakati tunasoma hapa tumepewa miradi mikubwa ya maji, lakini pesa ya kusambazia maji inacheleweshwa sana. Kwa hiyo niombe wizara ihakikishe kwamba sasa hivi inatenga pesa nyingi kwa ile miradi ambayo imekamilika ili maji yaweze kusambazwa katika vijiji vyote ambavyo vinatakiwa kupatiwa maji. Lakini vile vile kulikuwa kuna changamoto, mradi unaweza kijiji kingine kikarukwa, alafu sehemu hiyo kuna ufugaji. Kwa hiyo unakuta miundombinu inatobolewa, watu wanatoboa yule bomba ili aidha mifugo wapate maji au wao wapate maji. Kwa hiyo mimi naomba pia wakati wanasambaza haya maji wahakikishe kwamba kila kijiji kinapatiwa maji ili kusiwepo na uharibifu wa miundombinu ambayo inasambaza hiyo maji. Lakini vile vile mimi nilikuwa naomba kuwepo na program ya uvunaji wa maji, kwa sababu tunaona kwamba tumekuwa na maji mengi ya mvua ambayo yamekuwa yakiharibu miundo, imekuwa yakiharibu barabara, lakini tukiwa na programu ya kuvuna maji hasa katika mashule, katika vituo vya afya, katika nyumba zetu, itasaidia hata watoto wetu, hata itakuwa na mazingira mazuri, watakuwa wanatengeneza maua kwa sababu maji yapo. Mwisho kabisa, naomba niunge mkono hoja na kushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Rita Kabati.